Ambapo hiyo miradi ndiyo ambapo baadhi iliyopokamilika tumeweza kukamilisha hizo kilomita 1367 za lami na madaraja 9 yamekamilika pia kujengwa katika kipindi hiki na viwanja vya ndege 7 vimekamilika pia kujengwa katika kipindi hiki. Ya Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya kilomita 15,625 zimekuwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji na ambapo katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kujenga au kukamilisha ujenzi wa kiwango cha lami kwa jumla ya kilomita 1365. Hizo zimekamilika na kilomita 2031 zipo kwenye hatua mbalimbali za ujenzi wa kiwango cha lami, ambapo wakati kilomita 2052.9 na madaraja mawili yameshafanyiwa upembuzi yakinifu na tayari yapo katika hatua utayari wa kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali inaendelea kuweka mipango ya kuweza sasa kuanza na yenyewe kazi ya ujenzi wa kiwango cha lami. Na kilomita 4734 na madaraja 10 upembuzi unaendelea. Zile za awali ni kwamba zimekamilika na ziko tayari kujengwa na hizi zinaendelea. Na kilomita 5326 na madaraja 7 yapo katika maandalizi ya kufanya upembuzi au manunuzi ya kufanya upembuzi kwa ajili na yenyewe iweze kujengwa kwa kiwango cha lami.
Inaona na pale Dar es Salaam najua kuna kelele nyingi sana kuhusu mabasi yaendayo haraka. Sasa serikali imeshafanya uamuzi, tunatumia sekta binafsi kuongeza mabasi katika mradi wetu wa BRT Dar es Salaam. Tunatarajia mwezi huu wa tatu watoa huduma wataanza kuleta hayo mabasi. Tuna watoa huduma watatu wa barabara mpya ile ya kwenda Mbagala. Najua huko ndio kuna maswali mengi sana. Watoa huduma wale wataleta mabasi mengi na ya kutosha. Lakini pia UDART na wenyewe wanaongeza mabasi kama 150 hivi, nao watayaongeza. Kwa hiyo haya yote yakiingia huko, na wakati huo serikali inaendelea kufanya kazi na sekta binafsi, tunaamini tatizo la msongamano Dar es Salaam litapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu uwekezaji mkubwa unaoendelea Dar es Salaam wa barabara zile, ile miundombinu ya mabasi yaendayo haraka na yenyewe inafungua maeneo mengi.